Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Haleluya. Hata nikifa sinaenda mbinguni. Haleluya. Nikifa naenda kwa Baba. Lakini matatizo ipo duniani, wanasahau ya kwamba hata Yesu yupo. Akifa ni jehanamu inamsubiria. Kwa hiyo hebu jitie nguvu rafiki yangu. Waliokombolewa na damu ya Yesu. Ameenda mtumishi wa Mungu. Tunaoshwa kwa damu ya Yesu. Tunatakaswa kwa damu ya Yesu. Tunaoga, tunavaa vizuri kwa damu ya Yesu. Kwa kuwa damu ya Yesu ni ya thamani. Damu ya Yesu isingechomolewa pale Kalvari, pale kwenye fuvu la kichwa, nani angekuwepo hapa? Nani angetuosha? Nani angetutakasa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Ndio maana tupo hapa kwa ajili ya muda ambao ni mwafaka kabisa. Muda ambao ni mwafaka kabisa ilikuwa saa 6 mpaka saa 9. Haleluya. Alipokuwa pale msalabani. Sasa ile ameenda na shida zetu, ameenda na madhambi yetu, ameenda na mizigo yetu. Tupo tunamshangilia Bwana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Maana Bwana amebeba fadhaa zetu, amebeba huzuni zetu, amebeba machungu yetu, amebeba mizigo yetu, amebeba laana, amebeba mikosi. Hatuna mikosi, hatuna laana. Tunasema Yesu Kristo yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko 15:33 anasema, na ilipokuwa saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi Eloi lama sabakitani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?